Okay, tutakuwa mbele. Thank you very much. Saa hii niko magharibi Western na yenye niko nyumbani, nataka nishukuru viongozi wa Azimio, hasa nishukuru Mheshimiwa PK Salasya kwa kazi mzuri ambayo alinifanyia. Thank you very much, Mheshimiwa PK Salasya. This is my house. Ngaji haijaisha lakini this is my house. Wale wanasema ni ya matope, sijui anaona wapi hiyo matope. So nataka kuonyesha kwamba mimi niko nyumbani. Hii ni mlango. Hii ni mlango. Hii ni dirisha. Haijaweka vioo. Kidogo tunamalizia finishing. Mdogo mdogo, tukipata kidogo tunaweka, tukipata kidogo tunaweka. Hii ni dirisha. Tunarudi huku. Tumeshaweka hapa kitu kidogo. Inaenda hivyo. Tembea pole pole sasa. Hii ndio sitting room. Iko na sitting room. Kuna bedroom yangu, kuna bedroom ya wageni. So nataka nishukuru kwa viongozi wa Azimio. This is my face. Unajua watu wanafikiria mimi ni mtu kwa sababu najiprepare kuwa MCA 2027, so lazima boma ya MCA ikae smart. Nimepiga fence round, hata huko ukiangalia ukitembea, nimepiga fence yote, nimepiga fence. So wacha nishukuru kwa sababu wa watu wangu wale wako nje na wale wako hapa Kenya. Ningeomba kitu moja, kwa sababu najiprepare kuanza kuzungumza na wananchi very soon, kwa sababu lazima nijipange mapema. Kuna wale ambao walikuwa masapota wangu wakati wa kampeni ya Raila Amolo Odinga, wale walinikuwa wananifanikisha kutembea katika kaunti tofauti tofauti. Nataka kuwaomba kitu moja na mchukulie hili jambo kuwa la busara sana na ni la maana pia. Mimi nataka kujijenga kwa sababu bila nyinyi sitaweza. Nataka mnifanyie kitu moja kwa sababu nataka nianze na tournament. Nataka mwezi wa 8 kuweka Okanga Cup kwa sababu jina yangu ni Okanga. Nataka kuweka Okanga Cup katika Kholera Ward. Zile timu ambazo ziko katika Kholera Ward zote niziite pamoja wapate kuwa na mpira mwezi wa 8, kwa sababu hiyo mwezi wa 8 watoto wanakuanga wamefunga shule, kila mtu wako. So ningeomba tu mnisupport kama uko na kitu kidogo unisupport, kwa sababu mimi bado nakunywa maziwa, lakini kuna wakati nitaanza kukula mifupa. Wale mashabiki wangu wa nje, wale walikuwa kitambo na wale pia wananisupport saa hii, wale wako Europe, America, China, Canada, Korea, China. Niko na mashabiki kutoka mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Naomba support yenu, naomba mnisupport ili mwezi wa 8 nifanikishe hiyo kikombe, vijana wacheze, nijiuze, nitengeneze jina ili 2027 nisiwe na ugumu, kwa sababu nataka nianze mapema. Na mimi kama Nuru Okanga nataka hii message ifikie vinara wa Azimio. Vinara wa Azimio, shikaneni, kwa sababu umoja ndio nguvu. Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Wangari Karua, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Oparanya, Raila Odinga ambapo ni kinara wetu ama ni president wetu, na Munya kutoka kule Meru, Kioni kutoka kule Central, Mwangi wa Iria Central, Maina Njenga Central. Watu wengi mshikane ili tuhakikishe Ili gurudumu tumelisukuma sawasawa na inji imerudi sawa, na mchunguze hili jambo kwa sababu China nimesikia fununu wamepeana miezi 6, wao wamelipwa deni yao, ama wakuje washike muji wa Nairobi, washike muji wa Kakamega, washike muji wa Mombasa, washike muji wa Nakuru. Kwa hivyo tilieni maanani katika hili jambo, tusije tukaona ile kitu ilifanyika Uganda, China ndio ina operate ile airport ya Uganda, tusije tukaona jambo kama hilo. Kwa hivyo viongozi wale wa Azimio, wekeni maanani pamoja, wekeni mawazo pamoja, muongee kwa sauti moja. Kama ni kwa barabara, twende wiki moja mfululizo. Zakayo ashuke chini, aachie mtu mwingine ofisi, kwa sababu walisema wenyewe, wakaambia wananchi, wakahutubia wananchi ya kwamba hii si serikali, hii ni kampuni. Na kampuni mara mingi nikiwapea mfano ya Mumias Sugar, Mumias Sugar ilianguka. Kwa hivyo hii kampuni ya Zakayo lazima tui pull down. Na mimi kama Okanga, kinara wa Azimio mdogo sana, ama president wa wanyonge, nimeapa, nimeswear, nimedeclare ya kwamba raundi hii ni mapambano, raundi hii ni mauano, raundi hii hakuna kurudi nyuma, raundi hii no retreat, no handshake. Tukienda mbele ni mbele. Mimi ni mwanajeshi, nilikula kiapo kwa hiyo nyumba ya Azimio. Na nikimalizia, kuna watu ambao hawajui maana ya Azimio ni nini. Nataka niambie wale watu ambao wana complain. Juzi nimekuwa nimevaa uniform ya DAP. Nimeona watu wamecomplain sana. Watu wanapiga nduru, watu wanapiga kelele. My friend, nataka nikuambie DAP iko kwa Azimio. Na Azimio ni AzimioLaUmoja. Hata zingine mnaonanga navaa zile jezi zangu za Azimio. Mbona mpigangi kelele? Kwa nini nikivaa DAP ndio mnakuwa na mdomo sana? Nisipovaa DAP nikivaa Azimio amuongei. DAP ni chama na iko ndani ya Azimio, na mwenye DAP ni Eugene Wamalwa. Na mimi nataka niseme pia, kwa sababu pia mimi hapo niko kwa coalition, nataka uniform ya Wiper, nataka uniform ya George Wachiuri, nataka uniform.